Tusomee Warumi 7 hapo napo tusome.
Read for us Romans 7
Anza mstari wa 7 uendelee.
from verse 7 onwards.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini ningalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
What shall we say then? Is the law sin? God forbid. Nay, I had not known sin but by the law, for I had not known lust except the law had said, Thou shalt not covet. But sin, taking occasion by the commandment, wrought in me all manner of concupiscence. For without the law, sin was dead. For I will alive without the law once, but when the commandment came, sin revived and I died. And the commandment which was ordained to life, I found to be unto death.
Anasema dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila kwa kutamani, namna ya kutamani.
He says sin got a chance because the law was in me not to covet.
Dhambi bila sheria imekufa.
Sin without law has died.
9 anasema nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, lakini ilipokuja ile amri dhambi ilihuika.
9 says, alive was I when the law was once. But when the commandment came, sin revived.
Kajikuta nimekasirika, kajikuta nimechukia, hata mtu asiyestahili kuchukiwa, maana mtu wa sheria.
And I'm angry. I now hated. Even one who doesn't deserve to be hated. Because you are one of the law.
Mimi sinenewe hivi, mimi sijibiwi hivi, mimi sili chakula hiki, mimi sili chakula cha aina hii siku mbili tatu.
I'm not talked to this. I can't be answered in this way. I don't eat this kind of food. I don't eat such kind of food in 2 or 3 days.
Wewe huli mboga aina hii siku mbili tatu.
You don't eat such relish for 2 or 3 days.
Sasa huo uwezo wa kubadilisha utakosekana siku moja.
So the power to change can miss out one day.
Kilichoko ni kile ambacho wasema ukili siku tatu,
Whatever is there is what you don't eat for 3 days.
utakasirika, utanungunika, utachukia, maana mtu wa sheria.
You'll get angry. You're going to mama. You'll hate because you're one person of the law.
Lakini ukawa mtu wa neema, kula kiwekwacho mbele na tumbo haichagui.
But if you're one of the grace, you eat whatever is before you, and your stomach doesn't choose this belly,
Tumbo hii bora umeitia kitu ndani chakula, haisemi mimi sitaki kwa sababu hiyo chakula ni ila jana.
provided you've eaten something. It doesn't say, I don't want this food because I ate it yesterday.
Ni wewe una sheria zako kwamba sipitishi mdomoni kitu mara mbili.
You have the law that you don't eat something twice.
Utaona unashindwa hata kujenga, hata kufanya maendeleo.
You'll feel you don't even have the strength to construct and have prosperous things.
Hela hata ungenunua tofali utasema mimi naenda kununua kilo ya nyama mimi.
You could have bought a block, but you're going to buy a kilo because you ate relish.
Maana jana nilikula sukuma na leo juzi nikala mchicha.
And the other day I ate kale.
Mimi siwezi, kwani mimi ni mbuzi?
Am I a goat? I can't do that.
Hata ungenunua mfuko wa simiti ukarekebisha msalani,
You could have even taken a bag of cement,
hela hiyo utaona umenunua kilo ya nyama.
but you'll have gone to buy a kilo of meat.
Oh, watu wana upendeleo, umutu wa sheria.
Oh, people have favoritism. You are one of the law.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyumbani mwangu mimi hamuliwi na kitu kimoja siku mbili tatu.
In my home, we don't eat 2 or 3 times the same food.
Utaona unajaa makelele na mumeo kila siku.
You are always going to be noisy with your husband.
Na si kwamba nyumbani hakuna chakula, lakini mimi sili chakula kimoja siku mbili tatu, bila mchele, bila sima.
And it doesn't mean there is no food in the house. But I can't eat one kind of food for 2 or 3 days. Without rice, without...
Hiyo nyama hakuna, iliyohapo ni maharagwe, pika na mchele. Mimi siwezi.
There is no meat, you only have beans, you cook with the rice. No, I can't do it.
Utashindwa kulipa karo, na si kwamba zakaro haziko, maana mtu wa sheria.
You will not be able to pay school fees. And it doesn't mean there's no school fees because you're one person of the law.
Mtu wa sheria yuko dhambini kila saa.
A person of the law is always at sin.
Ukitaka humu uwe salama, usiwe mtu wa sheria.
If you want to be saved, don't be one person of the law.